Ya, karibu ndugu mtazamaji wa Panoramani TV. Hapa tuko manispaa ya Airport ya Bujumbura. Tunakuja kupokea wageni wa Mr Champagne kwa ajili ya show ya nani ya concert kubwa ambayo inafanyika hapa Bujumbura leo le premier mwezi wa kenda 2024 mu Arena. Ya, utaenda kupata matukio baadaye. Ya, come come come. Ya, bado tuko airport hapa na Mr Champagne bado anaendelea kupokea bageni kutoka sehemu mbalimbali kufuatana na concert kubwa ambayo inaandaliwa ya Niko Tu ambayo itafanyika leo hapa Bujumbura ku Arena. Kiongozi, jambo.
Jambo jambo.
Ya, kwanza tukupongeze sana kwa kitu kikubwa ambacho unaendelea kukifanya leo. Hivi niulize tu nini yenye ilikuinspire mpaka ukapata idée ya kuorganiser kitu kikubwa kama hiki puisque uko miaka mingi uko msuccès?
Oui, unajua music ni kitu ambacho kinaomba kukuwa na surprendre watu kila siku na unafanya ma creativité tofauti, leo unafanya, kesho unafanya, kesho yake unafanya kitu. Bo, kitu ambacho kimenituma sana ni kwamba nilikuwa nataka nionyeshe pia uwezo wangu na nguvu ambayo niko nayo. Pia nitaka nione mashabiki zangu wako wapi, wanajificha wapi. Basi ndo nimefanya hiyo organisation ya concert na confiance na mashabiki na hiyo watakia kwa wengi na tutaenjoy sana.
Ya, tumeona batu wanatoka fasi mbalimbali, tunaona Jile Bujaboy alitoka Etazini na nani Boss Pasia Musaka tumemwona umempokea juzi na hapa tuko hapa kuko vingine bataingia ni sur base ya nani ya nini kabisa ndo ina nani relation gani yenye inakuwa iko pale juu wale wote washuke puisque ni yawahi kutokea.
Yes, mimi kwanza niko na supportiwa na watu wengi sana. Na pia mimi ni msanii sasa, mimi ni msanii mkubwa. Unajua mimi ni msanii mkubwa na nafuatiliwa na watu wengi na kutokana na kazi ambayo mimi nafanya, Blaise, ongea na jibo kidogo. Kutokana na kazi ambayo mimi nafanya ndio inafanya watu waendelee kunifuatilia, waendelee kunisupport. Creativité, success inatuma watu wakuye kwa wingi kuya kunisapoti na kufuatilia kazi ambayo nafanya. C'est ça.
Okay, kuna siku nilionaka nani posti yako unasema kama leo njo utaripua Niko Tu remix ambayo umefanya na msanii Rayvanny. Hiyo ilikuwa tu ni intimidation za show ama inakuwa ni réalité? Tutegemee hicho kitu?
Hapana, sio kusema sema ni nani. En fait ni creative. En fait nilikuwa nilisema nilikuwa napendelea pia niifanye, lakini kuna watu walinishauri wakaniambia hapana. Waliniambia hapana, nisiachie nisionje watu ile siku ya concert. Watu itakuwa vizuri watu wakuye isikia nyimbo itoke tu ni mwali moya kuliko ni lance pale. Yeah.
Okay, show ishayala nani zile table zile za VVIP zishayala sold out. Eske kweli hakuna watu wenye batabakilia nje? Puisque selon gisi mimi nasikia billet tayari zote zishayala, lakini ni haujaposti nani the sold out ku page officielle yako.
No, matable ndio shayala. Lakini billet bado haziayala, watu waendelee kununua mabillets. Mais niko sûr que tutajaza plein, tutapata watu wengi, niko sûr. Parce que bafana yangu bote wako sensibilisés, mobilisation totale, na niko sûr que kila kitu kitakuwa bien na watu watapatikana wengi. Yeah.
Prestation gani tutegemee leo kabisa? Puisque leo itakuwa ni vitu ya danger, leo ni vitu ya matata. Ni tutegemee utofauti gani ku prestation zingine zote za Mr Champagne?
Papa, leo ko surprise za mingi sana. Watu watasema wawe hii boy ilikuwa bien préparée. Surprise iko mingi. Watu watafurahi, wataenjoy. Haiko bien kuongea kila kitu yote ambacho kitatokea, lakini watu wajue tu kama kuna vitu vingi sana ambavyo vinapangiwa ku mtabivivre leo. Yes.
Ya, nimeona mimi nadhani itakuwa ni live puisque nilikuwa niko nafuatilia sana, mlikuwa nafanya ma répétition za mingi.
Mimi nadhani itakuwa ni live.
Yeah, ni live music. Yes.
Yeah. Na mimi naona kufuatana na gisi événement niko naiona mumacho, naona budget yake imekuwa ni kubwa na umeinvest kabisa vya kutosha. Eske ile investment inarudia ama unaona résultat déjà ishakuwa mu pourcentage ngapi ya nani ya réussite ya événement?
Bon, nimetumia pesa mingi, mais niko sûr que avec zile pesa ambazo nimetumia na gisi watu wananunua matable, je suis sûr et certain kama franga zitarudia sans problème. Franga zitarudia zote tena sans problème na watu watafurahi sana. Yes.
Yeah. Niko tu mpaka sai inaenda kufanya vizuri na tuna imani. Asante sana Mr. Champagne kwa muda wako kwa siku ya leo.
Yeah, asante pia. Tutafanya émission ya bien sa concert itaisha, niko fatigué. Sijui kama uliviona.
Yeah.
Niko na kuchoka sana. Tutafanya émission ya bien nikishakuwa nishatulia bien.
Yeah.
Okay, merci.
Ni intimidation leo tulikuwa na Mr. Champagne la Force.